Sasa nianzie mahali fulani kwamba kwa mtoto kama huyu ambaye yupo form 1, alafu baba yake na mama yake waliomleta hapa duniani hawataki kumpa chakula aje ale hapa shuleni, umri huu anaweza akashindwa kukua vizuri na mwisho akapata maradhi yasiyotibika, vidonda vya tumbo na masuala mengineyo. Mmenielewa ndugu zanguni? Wanafunzi mmenielewa? Kwa hiyo ole wake mzazi yoyote ambaye anafikiri mpaka leo chakula ni mchango, muda sio mrefu nitaanza kutumia mbinu za kisheria kubwa zaidi ili umlishe mtoto wako kwa lazima. Maana nimegundua kuna wazazi wengine wanaleta siasa katika kuwapa chakula watoto. Na nyinyi watoto mmenielewa? Mzazi akikuzingua, wewe mwambie bwana, mimi naenda kukusemelea kwa mkuu wa mkoa. Sawa sawa? Lazima chakula ule. Huyu bwana mdogo anatakiwa awe mrefu kama mzee wangu pale au mzee mwingine yote. Sasa kama hali atarefukaje? Kama hali atakuweje na mawazo mazuri ya kufanya mtihani? Inawezekana watoto wazuri? Haiwezekani, sawa sawa? Na ndio maana mwisho wa siku nyinyi wa mabinti wadogo wadogo, njaa ikikuuma, unakutana na kimtu cha bodaboda kinakudanganya, ndio inakuwa mwisho wako wa mapenzi, ukimwi na kifo. Kwa pamoja, si ndio? Vijana form 4 mpo? Hivi bado mnasoma kitabu cha Kilio Chetu? Mnasoma vizuri kuhusu yule mazoea, nani yule binti? Mnamsoma vizuri na yule kaka aliyempa mimba na ujauzito na ukimwi? Anaitwa nani? Nani? Huwa mnaelewa? Sasa tunaleta kipimo cha kuanza kupima walioanza mapenzi. Na kipimo hicho kikifika, ole wenu. Kwa sababu shuleni sio eneo la nini jamani? Shule sio eneo la nini? Kuna shule moja tuliamua kupima wanafunzi mahali fulani. Wanafunzi walikuwa karibu 800 na lakini wanafunzi karibu 192 walikuwa wana HIV. Na walikuwa zaidi wanafunzi wa form 2. Mmenielewa eh? Walikuwa zaidi wanafunzi wa Sasa hata ungekunywa ARV kwa namna gani, nadhani wewe mwenyewe pia utakuwa umekwisha haribu afya yako. Kwa sababu kutoka umri huo mdogo umejitakia mwenyewe. Rais Samia amejenga madarasa haya. Na niwaambie hapa mmepata madarasa matatu haya, si ndio? Lakini nchi nzima tulikuwa na madarasa mengi sana. Na katika mkoa wetu sisi wa Kagera tulipata mara ya kwanza madarasa 881. Lakini mara ya pili tukapata madarasa 514. Zaidi ya bilioni karibu 30. Hizi zote ni kwa ajili ya kuwahudumia nani jamani? Kwa ajili ya kuwahudumia nani? Sasa someni kwa bidii huku mkimtafakari na kumwombea Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye anaitwa nani? Jambo la pili, wapigieni makofi mengi sana mkuu wa shule na walimu wote wa shule hii. Jana tumetengua nafasi ya afisa elimu wa kata, na nimemwambia pia katibu tawala wa mkoa, hata mtendaji wa kata, afisa tarafa wapewe muda wajiakisi vizuri kama wanafaa kuendelea kuwa watumishi wa umma. Kwa sababu tukigundua kuna matendo ya hovyo yanayoendelea hapa, Viongozi tuliowakabidhi ili waendelee kuwa viongozi hapa watakuwa hawafai. Sasa hivi nimeambiwa mashuleni kuna vitendo vya ushoga, kuna vitendo vya jinsia moja, mapenzi ya jinsia moja, vitendo vya kishetani kabisa hivyo. Mnaambiwa mje msome, mnaanza kuwaita mashetani waje hapa, mnakuja nayo kutoka nyumbani. Kwa hiyo mkuu wa shule nampongeza kwa sababu kiashiria cha kwanza cha usimamizi mzuri wa tabia za wanafunzi ni taaluma. Lakini waliopongezwa hawapo hapa. Ninyi mko form 4, mko form 1, form 3, form 2. Maana fanyeni vizuri na ninyi mje mpongezwe. Sawa sawa watu wazuri? Kwa hiyo headmaster nakupongeza sana kwa usimamizi mzuri wa taaluma.